Wewe ambaye umetamkiwa mabaya, wewe ambaye umeambiwa utafika popote, endelea kushikamana na Jehova. Biblia inasema Elizabeth pamoja na utasa wake, Zakaria pamoja na utasa wao, hawakuacha madhabahu, hawakuacha kumtumikia Bwana. Biblia inasema siku moja Zakaria akaenda hekaluni kutumika kama ilivyokuwa kawaida yake, na akiwa kule hekaluni, Biblia inasema malaika akamtokea akamwambia, wakati wa kujiliwa ni sasa, wakati wa kutembelewa ni sasa. Oh, pamoja na utasa wako, pamoja na kukosa watoto, umeendelea kutumika Zakaria, umeendelea kuwa mwaminifu mbele za Bwana. Sasa ni wakati wa kujibiwa maombi, sasa ni wakati wa kutembelewa. Nimekuja kumwambia mama mchana wa leo, nimekuja kumwambia baba mchana wa leo, pamoja na utasa ulionao, pamoja na maumivu ulionao, pamoja na umaskini ulionao, endelea kutokea mbele za Bwana, endelea kutokea hekaluni, endelea kumtumikia Jehova, endelea kutoa sadaka, endelea na mifungo, endelea kutoa fungu la kumi, endelea kutoa first fruit. Usiache utumishi wako mbele za Bwana. Siku isiyo na jina, malaika wako atatokea, malaika wako atatokea. Biblia inasema siku isiyo na jina, Zakaria na Elizabeth wamekaa miaka mingi hawana watoto, lakini Biblia inasema walikuwa ni watu wacha Mungu, walikuwa ni watu wenye haki. Hawakuacha utumishi wao kwa Bwana, hawakuacha kumtumikia Mungu wao, hawakuacha kutokea mbele za Mungu. Usiache lunch hour, usiache ibada, usiache kutoa. No matter what is happening in your life, endelea kumshikilia Bwana, endelea kushikilia madhabahu. Madhabahu itakutetea. Madhabahu haijawahi kuacha mtu, madhabahu haijawahi kuaibisha mtu, madhabahu haijawahi kutupa mtu. Endelea kushikamana na madhabahu, endelea kushikamana na uwepo wa Bwana. Madhabahu ni mahali pa makimbilio, madhabahu ni mji wa makimbilio. Uwepo wa Bwana is a city of refuge, mahali ambapo tukienda, no matter how long it takes, wanaweza kuwa wanatucheka, wanaweza kuwa wanatunyoshea vidole, lakini tunapoendelea kuomba, tunapoendelea kutoa, Jehovah is also working on our behalf. Tunapoendelea kutumaini, Jehovah is also working in our behalf. Tunapoendelea kutoa, Jehovah is also working in our behalf.